Toka Dar es Salaam salama na nimefika hapa Ruangwa kwa ajili ya kuja kuipa support timu yangu Young Africans. Ilikuwa ni majuzi tumejipanga mimi na ndugu yangu tukatoka tukasema tuje Yanga kwa ajili, maana sisi bwana ilipo na sisi tupo, Yanga ilipo na sisi tupo.
Watajua wenyewe, watajua wenyewe. Kwanza Yanga inavyonoga.
Basi kweli kuja, ila sasa mpaka sasa hivi naona kuna utofauti na msimu na mechi iliyopita. Mechi ile mida kama hii kulikuwa tayari kumeshachanganya, kumechangamka, lakini yote kwa yote mimi ninavyohisi kinachochangia labda kutokana labda na msimu. Unajua msimu sasa hivi bado hawajauza mazao. Nadhani wangekuwa wameshauza mazao, mambo yangekuwa mule mule kama mechi ile ya kwanza. Yote kwa yote, bajeti na hisi walizojiwekea sasa hivi watu ni kwamba anatoka nyumbani anakwenda uwanjani moja kwa moja. Kwa haya mambo mengine ya ziada, kipato cha ziada ndicho kilichowafanya mpaka sasa hivi tunaona kama vile hakuna zile amsha amsha kuanzia mida hiyo. Niwaambie tu kwamba tumejipanga sisi kama mashabiki wa Young Africans, tumekuja kwa ajili ya kuipa hamasa timu yetu, na imani tunakwenda kuibuka na ushindi pointi 3. Hatuhitaji eti sijui leo mpira sijui na matokeo matatu. Leo tunajua mpira una tokeo moja, tunalo ni kushinda tu basi. Tunakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Namungo. Ni wagumu kwao, wanakuwaga wanakaza kaza nini, lakini mimi niwaambie, sema ndo mpira huu. Lakini ingekuwa kwamba ndio labda mabondia ngumi, basi Yanga hawezi kupigana na vibondia vidogodogo kama hivi vikina Simba, vikina Namungo. Yanga anapigana na mabondia makubwa makubwa kama Manchester United, Real Madrid, Barcelona na kadhalika hivyo. Kwa kuwa ni mpira tu, inabidi tu tucheze nao. Niwaambie tu mashabiki wenzangu, hakuna kurudi nyuma, daima mbele, nyuma mwiko. Tumekuja kwa ajili ya kubeba pointi 3 na magoli ya kuridhisha.